Na afya. Lakini tunakutumeni kwamba hizi habari muzieneze, muzipelekee kwa Waislamu wajue umuhimu wao wa hija na wajue umuhimu wa ibada ya haji, kwamba hii sio sunna, hii ni jambo la faradhi na linatakiwa watu walifanye kwa ufanisi mkubwa. Wakiwa watatuchagua sisi Raudha, ahlan wa sahlan, wakichagua pahali popote pengine, muhimu wawe katika mahujaji mwaka huu inshallah. Lakini tutafurahi sana wakiandamana nasi wapate kuona tofauti katika msafara wa hija ya mwaka huu inshallah.
Sheikh Othman Maalim wamezungumzia sala zima la kuhusu taasisi ya Raudha na amezungumzia umuhimu wa ibada ya hija kwa ujumla. Sheikh wetu Sheikh Othman, mimi nilikuwa napenda tu kusisitiza kitu kimoja kwa wale wote ambao wanaohitaji kwenda kufanya ibada hii ya haji, sawa utukimbilie Raudha au kwa wengine wowote, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe ambaye unataka kwenda haji uvifahamu kwamba kuna mabadiliko mengi sana ambayo kutoka serikali ya Saudia wameyaingiza na wanataka watu wayafuate hayo. Kuna muda maalumu ambao kila kitu kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana wale wanaotarajia kwenda kuhiji waache yale mazoea, hata wale ambao wanaokuwa wanawapeleka watu kuwalipia, kuwasaidia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija wabadilike, kwa maana ya kwamba vitu vingi sana vimeboreshwa na vimeandaliwa muda maalumu katika ratiba nzima. Watu wanatakiwa wawe wamekwenda katika vikao vya hija na serikali ya Saudi Arabia tarehe 13 Januari kwa mwaka wa 2025. Kwa maana kwamba hivi sasa tuko Oktoba inaishia hii, basi kwa maana tuna Novemba na Desemba ili wale viongozi wetu waweze kwenda kule kwa ajili ya kwenda kupata maelewano na mapatano na Wizara ya Hija.
Siha na afya na uzima vitu.
Lakini pia ya huduma hizi ambazo zinatajwa hapa, huduma ambazo zinahitaji pesa, zinahitaji gharama, na hii yote inafanyika katikati ya mwezi wa pili, Februari 14 au Shaabani 15, wanatakiwa waende wakafunge mikataba kuanzia huduma ya vyakula, huduma ya mabasi, maswala ya hoteli na huduma zingine zote, mahema, vyote hivi vinatakiwa vifanyike kabla ya tarehe 14 kwa 14 Februari. Kwa maana kwamba wale ambao wanataka kwenda hija wasiwe ni watu wa kuchelewa, wa kusema nitalipa utakapofika ule mwezi wenyewe wa haji, wakati huduma nyingi zinatakiwa ziwe zimelipwa kabla ya watu hawajakwenda hija. Kwa maana hata huduma za hapa ndani, katika huduma za semina, huduma za kutoa pasipoti, huduma za mambo tofauti tofauti, matibabu, vitu gani, maandalizi mengi yanatakiwa yawe yamefanyika kabla ya watu kusafiri. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba watu wasisubiri katika kipindi ambacho mbaki wiki safiri hija ndio wao wanakuja, kwa sababu visa za haji zitaanza kutoka tarehe 19 Februari. Tarehe 19 Februari serikali ya Saudia kupitia Wizara ya Haji na Wizara ya Mambo ya Nje wataanza kuishu visa kwa ajili ya ibada ya hija, na visa hii hautoweza kuipata wewe haji au kiongozi unayeshughulikia na jambo hili kama utakuwa bado hujalipia masala yako ya nyumba, kama bado hujalipia masala yako ya chakula, kama bado hujalipia mikataba yako ya wapi watafikia mahujaji wako watakapokuwa Mina na Arafa na Muzdalifa, aweze kuhudumiwa kwa ubora zaidi. Hivi vitu vyote vinatakiwa vilipwe kabla, ili kuwawezesha watendaji wa taasisi hizi zinazosimamia ibada ya hija kabla, ili itakapofika tarehe 18 Aprili, tarehe 18 zoezi la visa kwa ajili ya haji linakuwa tayari limesimamishwa na wenyewe Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Haji kuanza kulipia gharama taratibu, kwani matarajio ni kwa maana ya kwamba watu wataanza kufunguliwa milango, lakini mambo mengi sana yanatakiwa yawe yameshakulipiwa, yameshafanikishwa kabla ya Februari. Yani kwa maana ndugu zangu, shima alaikum, kwa nyinyi ambao mnatusikia, kwa yule ambaye na ndugu yake anataka tuwahi kulipia mapema, huu ni mwezi wa 10, tuna mwezi wa 11, mwezi wa bustani za peponi, za raudhatun min riyadil janna, jina hili limechukuliwa.
Tunawashukuru sana wale ambao tumewaalika na wamefika, na wale ambao hawakufika kwa dharura moja au nyingine.
Tunawapa dharura hizo. Mwenyezi Mungu inshallah awarudishe majumbani mwenu kama mlivyokuja kwa siha na afya. Lakini tunakutumeni kwamba hizi habari muzieneze, muzipelekee kwa Waislamu wajue umuhimu wao wa hija na wajue umuhimu wa ibada ya haji, kwamba hii sio sunna, hii ni jambo la faradhi na linatakiwa watu walifanye kwa ufanisi mkubwa. Wakiwa watatuchagua sisi Raudha, ahlan wa sahlan, wakichagua pahali popote pengine, muhimu wawe katika mahujaji mwaka huu inshallah. Lakini tutafurahi sana wakiandamana nasi wapate kuona tofauti katika msafara wa hija ya mwaka huu inshallah.